Is it really? No. No. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli babangu umetuacha? Mbona umetuacha mapema hivi baba? And as you know, we really need you. Tulikuhitaji sana. Lakini Mungu, mbona umeamua kufanya hivi sure? How will us live in this world? Tulikutegemea sana katika familia. Lakini mbona Mungu umchukue mapema kiasi hiki? Ilhali unajua kabisa yeye ndo tegemezi letu. How will I proceed with my studies? There's no need to be here. Ni heri hata mimi nifariki tu. Ina maana sitaendelea tena na masomo yangu. Na ukiangalia mama yangu ana kazi, hata chakula ni shida kwa nyumba. Heri tu nitoke shule. Ai, inauma sana.
Acha nipigie simu ule mchepuko wangu tuzungumze kidogo na yeye kama tutaweza kuelewana sasa. Inaita. Anakata au labda network. Kama acha nimjaribu tena.
Acha niweke flight mode, huyu ananisumbua bure.
Acha nimpigie tena sasa. Amezima na simu. Mwacha nifike nyumbani kwanza, alafu nitamtafuta baadaye tuweze kuzungumza zaidi. I guess there's a problem.
Ah, yule si ni mwanangu Rama. Anafanya nini pale?
Ah, mwanangu wafanya nini hapa? Tulia, tulia, imetosha, imetosha, imetosha jamani.
Inauma sana mama.
Ah, baba ametuacha ila Mungu yupo.
Ni kweli mama, lakini tutaishi vipi katika maisha?
Jamani, ametuacha katika kimwili ila kiroho yupo nasi. Mungu atatuzingua katika kila janga tunalopitia katika hii maisha.
Sawa. Sioni hata umuhimu wa kuishi mama.
Ah, mwanangu, usiseme hivyo, usiseme hivyo, bado kuna muhimu mingi tena sana.
Kwa sababu sasa kama naona tu ndoto zangu zimefika tamati mama.
Hapana, usiseme hivyo, bado una future nzuri sana mbele yako. Usikate tamaa, usikate tamaa.
Mungu yupo nasi.
Sawa.
Njoo twende. Simama twende nyumbani.
Nani? Ni nani? Huyu mwanaume licha ya kunipigia simu bado anakuja kunigongea mlango. Akichoka ataenda. Wanisumbua wewe. Huyu mwanaume. Yaani huyu mwanaume licha ya kunipigia simu bado anakuja kunigongea mlango. Mimi sikutaki toka.
Pendo. Pendo.
Ni nini?
Hivi uoni nafanya usafi uniondokee kidogo?
Wafanya usafi. Zidi kufanya basi.
Si kwa ubaya, nimekuomba tu cha uzuri usonge kidogo nifanye usafi.
Ni sawa, nimesema uzidi ukafanya.
Hivi Pendo, kwamba tu usonge kidogo nifanye usafi kuna shida?
Kwani hivi kuna nini? Si uendelee na kazi yako.
Hivi Pendo, hiyo kiburi yako unaipeleka wapi?
Ati kiburi, mimi nina kiburi. Si unafanya kazi yako, endelea. Ni nini? Usinisumbue.
Sio kukwambia usonge na kusumbua, si ndio?
Sivyo, maanake siku hapa hivi ni pakubwa. Endelea na kwingine, acha kunisumbua wewe.
Sawa. Sina time ya kuwaste na wewe.
Haina shida, hivi wewe una time.
Hivi Pendo, Usikii mlango inanokiwa?
Kuna nini? Si wewe ukafungue mlango, ndio karibu na mlango.
Bibi shogangu, mbona unafungua mlango kwa nguvu?
Karibu shogangu.
Santi. Santi. Vipi Linda? Unaonekana uko sawa.
Niko sawa Karo, mawazo ndo mengi.
Mawazo?
Ndiyo.
Mawazo ya nini tena?
Mapenzi.
Mapenzi yana nini tena?
Rajab.
Rajab
Ndiyo shogangu.
kafanya nini?
Rajab kaamua kunivunja moyo. Kasema ni mkombe. Alikuwa ni mume wa mtu.
Jamani, mume wa mtu?
Ndiyo shogangu.
Tutafanyaje sasa?
Kwa sasa sijui.
Ama umrudie Shemjeje, alikuwa na pesa alafu alikuwa handsome.
Karo, Jeje hatanivunja moyo kama alivyofanya Rajab. Naogopa mapenzi kwa sasa.
Hebu tuachane na hayo ya Rajab, sijui. Kwanza Rajab mwenyewe maskini. Nimekuja na umbea shogangu.
Niambie shogangu, umbea upi tena?
Nimepata bonge la mbabas.
Ehe.
Ana pesa nakwambia. Amenipeleka salon. Nguo nabaiwa, cheki kucha. Anawiri, hebu ona. Anawiri.
Naona shogangu, hata mimi natamani ningekuwa kama wewe. Nikapata mtu ambaye anaweza nipeleka salon na nitengeneze makucha. Si kama kukaa na hizi nywele zinanichosha. Lakini ila sina la kufanya.
Sasa si mimi ni rafiki yako.
Ndiyo.
Sijali, nitakusaidia.
Utanisaidia aje sasa?
Niko na mtu mahali anataka msichana mrembo kama wewe. Unaona ulivyo mrembo. Anataka msichana mrembo kama wewe. Tena ana pesa. Ukimkubalia tu utakuwa kama mimi.
Karo, hata nivunja moyo.
Hawezi. Linda, si unajua tunategemea wanaume ili kula.
Ndiyo.
Sasa kuna huyo mbabas. Ana pesa. Nitakupeleka ukamwone. Tuwai.
Twende saina, ndo umefika tu shogangu.
Ndiyo, tuwai mapema juu ni mtu ana kazi zake.
Hautaki hata kikombe cha chai?
Tutachelewa bana, twende.
Sawa, twende.
Haya.
Za saizi. Za saizi. Sina wasalimu.
Kwema.
Oh, vipi? Shafika kazini.
Lea.
Na
Kuliko ni ndani ya hii nyumba? Pendo.
Niambie.
Nini tatizo?
tatizo. Tatizo ni huyu hapa.
Nani tatizo mimi? Kaulize mkeo. Yeah.
Ngoja kwanza. Hivi si nyumbani humu nimemwacha mkiwa salama asubuhi. Lea mke wangu, nini kimehappen?
Mume wangu, nilikwambiaje? Kuleta huku mke wa pili haita change anything. Sasa unaona? Mimi since asubuhi nimekuwa nikifanya kazi za nyumba. Ako TikTok. Hadi chakula hajapika.
Nani anafaa kupika chakula?
Excuse, sijakuongelesha, naongea na mume wangu.
Nisikize na unisikize vizuri, sawa?
Nyamaza. Tena naomba mnisikize kwa makini. Mimi ndo mwenye hii nyumba. Nikiongea naombeni mnisikilize tena kwa umakini sana. Hivi kwanza hamnionee huruma. Nimetoka kazini, nimechoka, nahitaji kupumzika angaa nipate hata kinywaji. Ila nakaribishwa kwa kero katika nyumba hii. Hivi ni sawa kweli mnavyofanya?
Nataka kukaribishwa. Kila siku nalala kwa kitanda chake, nenda kukaribisha.
Nyamaza. Hivi Lea, kuna chochote cha kula humu ndani?
Muulize huyu, acha kuniuliza, ninyamazie.
Aulize nani? Wewe ndio ya kwanza. Fanya kazi yako.
Ni kama mmeamua kuleta kero katika hii nyumba, sio?
Si hivyo.
Na pia ni kama mmeanza kunisahau au mnaanza kunizoea.
Hapana.
Huyu mtu anakuzoea.
Ndiyo Lea, mnaanza kunisahau kuwa mimi ndio kichwa cha hii familia. Hivi mmeanza kunisahau mimi katika hii nyumba? Au nipachangamshe?